Mbunge wa Kigamboni Dr. Faustine Ndugulile Agasti 27 kule mjini Brazzaville, Jamhuri ya Kongo, aliibuka mshindi katika uchaguzi uliofanyika katika kumchagua kuwa mkurugenzi mpya wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika. Pongezi za dhati kwa Dr. Faustine Ndugulile baada ya ushindi huo zimetolewa pia na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu waliompigania kwa kumpigia kampeni toka awali, ambapo ameandika kupitia ukurasa wa X na kusema, kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika, umeifanya nchi yetu kuwa na kiburi na bara letu litafaidika sana na kazi yako. Nina imani kwamba ujuzi na uzoefu wako katika sekta ya afya utaiwezesha Afrika kuwa na sauti muhimu katika ngazi ya kimataifa katika kukabiliana na changamoto za afya kwa mamilioni ya watu wetu katika bara zima. Pokea pongezi zangu. Na baada ya pongezi hizo, Ikulu imetoa pia salamu za pongezi na kusema hongera Dr. Faustine Ndugulile kwa kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika. Katika picha mjongeo zimeonekana mkurugenzi mpya wa Shirika la Afya Duniani Kanda ya Afrika Dr. Faustine Ndugulile akipongezwa na wajumbe mbalimbali ambao wamempongeza kupitia mtandao wa kijamii wa X, lakini pia alikuwemo waziri wa afya wa Tanzania Mheshimiwa Jenista Mhagama ambaye anaonekana akitoa pongezi kwake. Na hii Mimi Online TV inatoa pongezi kwa Dr. Faustine Ndugulile kwa heshima kubwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi mpya wa Shirika la Afya Duniani WHO Kanda ya Afrika. Hii ni Mimi Online.